Yes, ni aje wewe unaitazama saa hii BinaTv. Mimi naitwa Mr. Mapromo na leo niko na talent mpya ambayo inachipukia na ana new joint mjini ambayo inafanya vizuri sana. Nikasema nimtafute tufanye naye exclusive mjue mawili matatu kutoka kwake. Kijana anaitwa T-Boy kama sikosei. Mambo ni aje?
Yes, kama kawa kabisa brother, sana sana.
Mzima kabisa. Uko poa? Au sio?
Unyama kabisa.
Hongera kwanza, umeachia bonge la dude, ngoma kali sana. Kuna mtu anakutazama na anaona mbona kama ni kijana mdogo hivi afu kaonyesha uwezo mkubwa sana kwenye ngoma yako. Hivi imewezekanaje hili kwanza?
Sio kwa ngoma hiyo tu, of course kwa nyimbo zote nazotengeneza huwa najitahidi kuziandika vizuri kwa sababu ujue tunatafuta ugali ujue. Kwa hiyo ukiandika nyimbo unajua kabisa nikiwapelekea watu mwisho wa siku tunataka tuende juu, si unajua? Tutoboe.
Kabisa. Una machungu.
Kwa hiyo huwezi ukiandika kitu kibovu bovu, si unajua? Yeah.
Kabisa. Umekuwa ni msanii, nimekuwa nikikufuatilia tokea nilivyoanza kukufahamu muda mrefu sana. Umekuwa ukifanya pia zile cover na vitu kama hivyo. Matokeo yakoje?
Yeah, kwenye kufanya cover sema zile nafanya mara chache sana, kwa hiyo hazijanipushi sana, ila nimewekeza sana kwenye nyimbo zangu binafsi kwa sababu unajua kitu changu kikienda kinakuwa kimeenda.
Kabisa. Kinakuwa ni cha kwako na cover.
Tofauti watu kibao wanafanya cover lakini bado wamefanya cover nyingi lakini bado hawajafika wanapotaka. Yeah.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama anataka kumpigia kidogo bana, hii ngoma yetu mpya, alafu then vingine tutaendelea.
Okay, haina noma, fresh.
Tunapigiwa ngoma usikie ili uamini mapromo akuleteage vitu vibovu vibovu. Kwa hiyo chini na sisi, endelea kuenjoy mziki mzuri. Vijana wana talent sana na unachotakiwa ni kumsupport pia.
Osete, yeah. Yeah. It's T-boy. Oh, not T-boy. Yeah. Yeah. Stori zako nyingi tu mama, mbona nishasimuliwa. Nikisafiri kwenda mbali, nyumbani wengine wanaingiaga. Na sijataka kurupuka, ni vema nilisubiria. Japo maumivu makali moyoni yaliniumiza. Ona yaliniumiza, oh. Kumbe ni kweli eti nikitoka nyumbani unaleta mabwana. Leo nimejionea na so siri imeniuma sana. Kumbe ni kweli eti nikitoka nyumbani unaleta mabwana. Leo nimejionea na so siri imeniuma sana. Afu ni kweli eti nikikupa na pesa na we unazigawa. Wazazi waliniambia sijui kwa nini nilipuuza bwana. Sabora tuninywe pombe, cha mawazo yanizonge, acha mwili na ukonde, ni heli nitavumiliaga.
Kuoza nakwambia.
Sasa vipi niko
Tuishie hapo kwa sababu ngoma iko YouTube na social media nyingine, platform zote, Audiomack, Boomplay iko huko, kaisikilize uone namna ambavyo kijana anajua sana. Kikubwa ambacho anahitaji ni support kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake. Unafanya vizuri sana, lakini kuna vitu ambavyo watu hawajui. Mziki unaofanya ukiusikiliza, we ni mtu wa kulalamika sana. Umekuwa na nasikiliza nyimbo zako nyingi sana, kuna malalamiko. Kuna ukweli kwenye hicho unachokiimba au unavaa tu husika then unatamba nao?
Ya, kwenye mapenzi sisi kama vijana tunapitia mambo mengi. Of course mfano kama mimi nishawahi kuachwa na msichana kisa kwamba sina mpunga. Kwa hiyo ni maumivu pia yanayosababisha unaandika vitu kama hivyo. Japo ile labda nilivyosema kwamba nimemfumania mtu wangu, nilikuwa na mke labda nikamfumania, hiyo sio kweli, kwamba ni story ambazo zinatokea mtaani, kwamba mtu unaweza ukawa una safari, labda we ni dereva unaenda mbali, unarudi unamkuta mke wako ana mtu mwingine. Unaona? Kwa pale sidhani kama mapenzi tena yanaendelea, unakuwa unaona ni jinsi gani mapenzi yanaumiza.
Semekana kuwa wewe na Vanilla Music ambayo iko King Music ni ndugu. Tuambie kama ni kweli na kama ni ndugu, mna undugu wenu ukoje labda?
Ya, kwanza Vanilla ni brother anaitwa Fanueli.
Fanueli
Yeah, anaitwa Fanueli Peter.
from Mwanza hiyo.
Yeah, kutoka Mwanza. Mimi na Vanilla ni baba zetu ni mtu na mdogo wake.
Tumbo moja.
Baba zetu ni mtu na mdogo wake. Baba zetu.
Yaani baba wa baba mdogo baba mkubwa.
Yeah. Hivyo ila Vanilla alikuwa town, mimi kidogo nilikuwa naishi na Mshua, ila nikaona pale nyumbani Mshua tulikuwa tuelewani, nikaenda kukaa sehemu moja inaitwa Sengerema, Mwanza. Kwa hiyo nilivyoenda kule bado mdogo nikasoma kule. Hivyo tulikuwa tunawasiliana, tunakutana mara moja moja na bro kabla hajaja da.
Lakini masuala ya kuimba na mimi na gitaa na nini na nini mengi kanielekeza yeye, mengi kanifundisha. Hata hii gitaa yake ambayo alikuwa anatumia zamani.
Hii ni gitaa ya Vanilla.
Kwa hiyo nilivyoenda pale kwa baba mkubwa mimi nikapita nayo.
Kiufupi haukuomba, uliiba.
Nimechukua nyumbani, nimechukua nyumbani.
Ila hukumuomba.
Sijamwambia kama nachukua, ila yeye kwa sasa hivi sidhani kama anaweza kawa na mahitaji nayo.
Anajua una uwezo mkubwa namna hiyo, support yake ikoje kwako?
Kwenye support ya mziki bado, kwa sababu pia naamini yeye mwenyewe bado anajitafuta, bado hivyo ndo kwanza ameanza kutia mizizi, ndo ameanza kushika. Kwa hiyo nadhani support huwa nikifanyaga tu, nikifanya challenge za nyimbo zake zile challenge, huwa anaposti, anasema dogo unaweza nini, endelea hivyo, kaza. Unajua hivyo.
Ulitegemea kwa sasa hivi kuwepo pale alipo, ingawa na uwezo mkubwa kama
Ya pia tuseme tu ni tumshukuru sana Mungu kwa sababu pia watu wanaofanya ni wengi, watu wanaofanya ni wengi, ila mimi naona ilikuwa ni bahati yake sana. Kwa njia jinsi alivyopita kila alipokuwa anakanyaga, tuseme Mungu alikuwa anamtangulia sana. Anastahili kuwa pale, hata nyimbo zake ukizisikiliza mpaka sasa hivi anawaandikia mastaa wengine wakubwa. Unajua? Anawaandikia nyimbo. Kwa hiyo anastahili kuwa hapo alipo na atafika mbali zaidi.
kabisa. Unajaribu kumcheck kwa mfano umeacha track yako hii mpya, umejaribu kumcheck bro ni push au umekausha tu kwa sababu unahisi kwamba bado hajafikia sehemu ya kukupush wewe?
Ano, kwa link tunatuma na kwa ku comment anasema fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nahisi kwenye masuala labda ya kusupport kwa kupost na nini na nini, nahisi mayo masuala ya brand tena sasa. Kwa mpaka na sijajua kwamba brand yake huko, sijajua na nini, lakini ananipa comment.
Brand kabisa.
Ananipa comment, ananielekeza fanya hivi na hivi na hivi. Yeah, kwa sababu kwa nyimbo moja niliotoa pia kuna nyimbo moja inaitwa Mama. Yeye ame play part kubwa kuiandika. Mimi mama yangu, mamake na mama yangu ni tofauti, ila kwa mama yangu mimi alifariki ni mwaka juzi. Alivyofariki mama yangu, yeye akanitumia ile yani kama kitu cha kunitia moyo, akaniambia rekodi. Akaniambia rekodi, na hiyo nyimbo nimeitoa nadhani ni kama mwezi mmoja umepita.
Iliyopita.
Inaitwa Mama.
Iliandikwa na Vanilla.
Aliandika vipande then akaniambia utamalizia vipande fulani fresh.
Upo Dar ama uko wapi sasa?
Ya mimi kwa muda mrefu sana nilikuwa Kibaha, nadhani tulikuwa tunakutana sana Kibaha mara kwa mara. Ila kwa sasa hivi nipo Mbezi, nipo na wanangu. Kuna wanangu na nipo nao, tupo nao ghetto. Kwa hiyo mimi nikitoka kwenye harakati zangu za muziki, wenyewe wanaingia stand kupiga muziki na wenyewe wana appreciate ninachofanya.
Harakati za muziki
Wananiambia wewe mwanangu nenda ukapambane nini, ukiwasha tumewasha wote, si unajua wananistua asubuhi wafanya mazoezi nini na nini, hivyo.
jambo kubwa sana. Na tuzungumzie hili. Unatamani kusaini lebo yoyote, kwamba lebo ikikuhitaji, let's say Konde Gang, WCB, Yo King Music, ipi ambayo unapendelea sana, unaona kwamba nikipata hii inaweza kuwa best kwangu kunipeleka napotaka?
Ya kwa njia za msanii kama msanii ili ufike sehemu tuseme kwa kama ukiwa underground wewe mwenyewe tu ku hustle mpaka ufike hapo unapofika ni ngumu pia. Kwa hiyo lazima upite hata kwenye lebo kama hizi hapo, wanaweza wakakupush zaidi ukafika mbali. Kwa lebo yoyote hizo zote ulizozitaja ni lebo kubwa. Kwa hiyo huwezi ukasema eti fulani staki, sijui nani staki.
Atakaye kuja
Atakaye kuja akasema dogo tufanye kazi, tunafanya kazi.
kabisa. Ulishaombwa labda na msanii mkubwa kumwandikia, na kama yupo ni yupi labda?
Kuombwa na msanii mkubwa kuandika nyimbo hapana, bado si haijatokea hiyo.
Ila una uwezo
Haijatokea. Uwezo upo mkubwa sana wa kuandika nyimbo. Tuseme kama ni msanii akisikiliza nyimbo zangu mimi nazoandika, asilimia kubwa ya nyimbo nyingi ni hiyo tu nyimbo moja ya mama ambayo brother alinisupport. Ila nyimbo nyingi kama hii nilotoa juzi nimeandika mwenyewe, kwa hiyo anaweza akaona uwezo.
kabisa. Tupe nyingine, then tutame kabisa.
Yeah. Ona mama picha yako kitazama, mimi napatwa na uchungu, natamani ungekwepo kueleze japo kwa uchache anonsibu. Mi mwanao nilisoma, ila kazi niloitaka sikupata, nimejiajiri ila hainipi homa. Bado napambana changamoto kukabiri, kabuli lako nkiliona, nakumbuka maneno mengi ulonisi, nisikufuru hata kipata nkikosa, kwa yote nishukuru. Ona Na ninapiga magoti kumuomba Mungu akulinde mama. Kama kuna makosa basi ayafute na kusamee. Na nitafanya maombi bila kuchoka, yani usiku mchana. Japo mara moja basi mama urudi nije niwe na wewe. Una mbali nawe mimi nashindwa vumilia, mbali nawe nakukumbuka mama, mbali nawe mimi nashindwa vumilia, mbali nawe.
Hizo zote ziko YouTube channel yake kama nani?
Kama T-Boy Manyota.
T-Boy Manyota, unazinjoy zote. Atuzungumzie, kumekuwepo na sakata ambalo na trend sana sasa hivi, maproducer ni kama wanazigawa ngoma zenu za underground. Nataka nijue kwako hii imetokea kwa msanii kulalamika leo kwa hii ngoma ambayo imetoka ya Rayvanny na Harmonize. Inasemekana ilikuwa ya msanii mwingine kabisa. Wewe hicho kilishawahi kukutokea labda ngoma yako ikachukuliwa akapewa msanii mwingine labda?
Haijawahi kutokea, ila kuna nadhani huwa kuna match, yani kuna match zinatokea za idea. Mfano unaweza ukawa na idea ya wimbo fulani hadi jina na nini, afu unasikia kuna msanii kashaimba, japo nyimbo hujawahi kuitoa, yani hujatoa, hujaimba, hujarekodi au hujafanyaje, hiyo inatokea tu. Lakini kusema kwamba labda nyimbo yangu imechukuliwa akapewa mtu mwingine, hiyo bado sijasikia.
Kabisa. Ukisikia malalamiko kama haya kwako wewe kama msanii una nini cha kuzungumza?
Inakata sana, inakata kwa sababu labda inatokea labda kuna mtu ulikuwa unataka kufanya naye kazi na wimbo akausikia na idea afu akachukua akaenda kufanya sehemu nyingine, inakuwa kidogo inaumiza. Lazima mtu kweli, lazima mtu aseme kwamba kitu kilikuwa changu umefanya hivi, hiyo inaumiza sana na haijengi. Kwa hiyo inakuwa inashusha mziki.
Kabisa, jambo kubwa sana.
Go, you are my perfection, my final destination, yeah. Mi simtaki mwingine, all you are gonna mention, yeah. Sa vipi nikukose, kisha wanicheke, oh, nikupeleke nyumbani Mwanza ili niwoneshe. I remember those days, niliteseka sana kukupata wangu baby. Oh, na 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 na, kila kitu nitapei, usijeteseka mama, kwezo ndo my baby. Oh, na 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 na, jua ni wewe unafanya moyo wangu una furaha, ni wewe unafanya mina vimba kila mita, jua ni wewe unafanya moyo wangu mi una furaha, ni wewe unafanya mina vimba kila mita. Na na Kula kwenye vigenge nitasahau, maana nishampata wa kunipikia. Acha niwaambie tu nimepanda dau, mke yupo ndani na nahudumia. Sasa niende wapi nipate tabu, wanipe ma stress nije kujifia. Vingi napata kwake tena vya ajabu, nipo njia sahihi wala sijapotea. Hata akisema eti sijatulia, ila mi mwenzenu naoa. Eti sina kiwanja sijajenga, ila mi mwenzenu naoa. Kweli mwaka huu mimi nimepania, mi mwenzenu naacha kunywa pombe na ziacha bia.
Naoa. Mwenzenu.
Hivyo.
Isije kuonekana kama namsifia na mpamba na mjaza, hapana. Kijana anajua na unajua kuwa anajua. Kikubwa ambacho tunakusihi kamsapoti social media zake ili afikie malengo. Kama kukusapoti mtu akiamua kukutafuta, kukushauri, kutia pesa, kufanyaje, anakupataje?
Yeah, okay. Kwa mitandao ya kijamii ni jina hilo ni T-Boy Manyota. Kwa kunipata pia kuangalia kazi zangu, nyimbo zote zipo zinapatikana kwenye digital platform, kwamba ukigoogle jina la T-Boy Manyota zitakuja. Ukienda YouTube ukiandika T-Boy Manyota, ukienda ma TikTok ukifanya challenge pia kwa jina hilo hilo la T-Boy Manyota.
Kabisa.
Na kwa kupatikana kwa namba ya simu labda ni saje?
Kuna mtu
Ni 0765 72 16 04.
04. Talent ya huyu kijana. Vijana kama hawa ni wanahitaji support ya kwetu wa Tanzania na watu wa nje kuhakikisha wanatimiza malengo na ndoto zao. Niliyekuwa nafanya interview naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTv. Kana sisi mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.